Bwana Yesu asifiwe. Basi leo mpendwa, ninapenda tuzungumze kuhusu jambo la kusuka nywele na mapambo kwa wanawake. Kusuka nywele na mapambo kwa mwanamke. Kabla hatujaendelea, na tuombe. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, asante kwamba tena leo unanipa neema ya kusimama mbele ya watu wako na kunena jambo hili. Yesu Kristo, Mungu uliye hai, tunakuhitaji basi tunapozungumza jambo hili la kusuka nywele, mapambo kwa wanawake. Uwe pamoja nasi. Roho wako Mtakatifu ahusike, akinitumia mimi kama chombo tu kufikisha ujumbe wako kwa watu wako. Katika jina la Yesu naomba hivi. Amen. Mpendwa unayenitazama na kunisikiliza, jambo hili la kusuka nywele, jambo la mapambo kwa wanawake, ni jambo ambalo limekuwa likisikika sana. Kuna watumishi wengine wa Mungu huwa wanashuhudia kulingana na uzoefu wao walipokuwa hawajaokoka, namna ambavyo walifanya na wana uzoefu fulani, na kwamba vinakotokana mambo ya mapambo na nini na vipodozi vinakotoka, wanashuhuda wanazozitoa. Lakini wengine husema kwamba wameona kwa njia ya ndoto, wakaonyeshwa Mungu kawatokea kwa njia ya ndoto, kawaelekeza. Na wengine unakuta wanasema walitokewa na Yesu Kristo, kawaambia, kawaelekeza vitu hivi kwamba visingekuwa sio vitu vizuri kuvitumia Mkristo, mwanamke wa Kikristo, mwanamke aliyeokoka. Sasa mimi sijaota ndoto wala sijaona maono wala sina uzoefu wowote wa kuvitengeneza hivyo, lakini nilipoona hayo yakitokea hivyo, nikaona, nikaongozwa moyoni mwangu, nikaguswa kwamba kwa nini tusitafute ukweli ulio katika Biblia, kwamba kwani Biblia inasema nini kuhusu jambo hilo. Kwa hiyo nikatafuta katika Biblia, na kuona majibu yanasemaje. Nilipotafuta kwenye Biblia nikachunguza, nisome, kwani Mungu anasemaje kuhusu kitu hiki. Nikapata majibu ambayo niliandika mfano wa vitabu, ni mfano tu, sio vitabu kamili. Kitabu hiki cha kwanza nimeandika kusuka nywele na mapambo kwa mwanamke wa Kikristo kibiblia. Kusuka nywele na mapambo kwa mwanamke wa Kikristo, kwa mwanamke kibiblia, Biblia inasemaje? Lakini hiki hapa nikazungumzia mavazi ya mwanamke mcha Mungu, mavazi ya mwanamke mcha Mungu. Sasa kwenye sehemu hii ya kwanza napenda tuzungumze kidogo yale niliyoyaandika kwenye hiki kitabu. Nitaanza kuzungumza kipindi hiki cha kwanza kwenye jambo hili la kusuka nywele na mapambo ya uzuri. Biblia inasemaje? Halafu kipindi kijacho kitakachofuata tutazungumzia mavazi ya mwanamke mcha Mungu. Basi karibu sana na tuendelee. Mpendwa, kama nilivyokuambia, mimi nitazungumza na wewe kufuata Biblia inasema nini niliyoyapata mimi. Na wewe kwa sababu umeokoka, ni Mkristo, unampenda Yesu, usipolizika na haya, na wewe unaweza kuchunguza ukaona Biblia inasemaje, kwa sababu Biblia ndio ina kila majibu ya maswali tuliyo nayo. Basi ninapoanza na jambo hili la kusuka nywele, Biblia imeandika kwa wazi kabisa. Niliposoma nikaona kumbe jambo hili lipo wazi katika Biblia vizuri kabisa. Baadhi ya vifungu, ni baadhi tu nimechagua vichache, viko vingi, lakini baadhi ya vifungu ambavyo napenda kusoma pamoja na wewe. Kifungu cha kwanza ni kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Katika sura yake ya 2 mstari wa 9 imeandikwa hivi: vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kusitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele Wala kwa dhahabu na lulu, wala kwa nguo za thamani. Si kwa kusuka nywele, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Imeandikwa hivyo. Lakini ukisoma kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 3 mpaka ule wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari ule wa 3 mpaka wa 5 imeandikwa hivi: kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Mstari wa 5 anasema, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Mistari hii niliyosoma, kuna baadhi ya wahubiri huwa wanapotosha ukweli wa tafsiri yake, wanapotosha tafsiri ya maneno haya ya mistari hii, wanaongeza kwenye mistari hii neno tu. Kwa hiyo utakuta wanasema ambalo neno tu halimo kwenye Biblia. Husema si kwa kusuka nywele tu. Huo mstari wa Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 anasema wasijipambe kwa kusuka nywele tu, lakini neno tu ukisoma kwenye Biblia halimo, ila kwa kusuka nywele. Halafu pia wanasema kwamba kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje tu. Unaona napo limeongezeka neno tu ambalo linakuwa halimo katika Biblia. Anasema kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje. Halafu anafafanua. Kwa hiyo mpendwa, unaweza ukarejea mwenyewe kwenye vifungu hivyo vya Biblia usome na wewe ujiridhishe. Kwa maana hiyo, jambo hili la kusuka nywele, nimetoa mifano ya mistari vifungu hivyo viwili tu. Kibiblia, Biblia haijaruhusu kusuka nywele, lakini ni jambo ambalo lipo, watu wanafanya. Mwenzio nikaona kwamba kuna ukweli fulani wa wale wanaotoa shuhuda wakishuhudia, kuna ukweli mkubwa kabisa, kwa sababu Biblia haijaruhusu kitu hicho, haijaruhusu. Kwenye jambo hili la kwanza la kusuka nywele ni kuishiria hapo ili niende kwenye kipengele cha pili. Kipengele cha pili ni kuvaa nywele za bandia. Kwenye kuvaa nywele za bandia zinaitwa mawigi. Wigi au wengine wanapaka piko. Utakuta labda mwingine nywele zimekuwa kama za kwangu, alafu zimeanza kuwa zimechanganyana nyeupe na nyeusi kulingana na umri. Halafu anapaka piko ili ziwe nyeusi. Lakini unakuta mwingine vijana wadogo tu ana nywele za kwake nzuri safi kabisa, lakini unakuta ameenda amepaka rangi ili ziwe nyeupe kama za mtu wa umri kama mimi. Halafu mwingine anaacha zile nyeusi zake, halafu anaenda anapaka rangi zinakuwa labda ni nyekundu. Nadhani nikizungumzia unaweza ukanielewa, zimekuwa na rangi mbalimbali nywele. Kwa hiyo hili Mungu anasemaje? Ni kuna kuvaa mawigi, kuna kuvaa nywele za wazungu. Kwa hiyo ni nini maana yake? Mungu ametuumba. Mungu ametuumba nini? Ametuumba tukiwa tumekamilika kabisa yani. Nywele alizotupatia ni nzuri. Hauhitaji rasta, hauhitaji wigi, hauhitaji hivi vyote. Kwa sababu hebu tuone Mungu anavyosema. Mungu ameumba ukiwa mkamilifu. Kama Mwafrika, manake amekuumba na nywele za kipilipili kama za kwangu, kulingana na alivyotaka uwe. Yaani kipilipili safi kabisa. Kwa sababu Mungu amependa uwe hivyo, upendeze. Labda kama uwezo unaweza ukaniona kama mimi nilivyo Mwafrika na rangi yangu, na pia inaendana na kazi ambayo kwa hiyo Mungu amekutuma ukaifanye duniani. Sasa unaona mtu anaacha zile za Kiafrika, analeta za Za kizungu, analeta zingine. Sasa maana yake unaikataa ile asili ya nywele zako na kutaka za bandia. Lakini Mungu hakumuumba mwanadamu yoyote akiwa na mapungufu. Alitufanya tukiwa kamili kabisa. Alitupamba kwa mapambo, tumependeza, kila mtu alivyo amependeza. Yaani ulivyoumbwa, mwili wako, ngozi yako, rangi yako, nywele zako. Ndio maana Mungu akasema natazama kila kitu kilikuwa chema sana. Yaani kwa namna yako unatakiwa uwe vile, uwe ulivyoumbwa. Yaani wanasemaga vijana mayangi wanasema OG, uwe mtu OG, usijichakachue. Unapoanza kuweka bandia, maana yake unakataa ile alilokuumba Mungu, unatangua lile kusudi ambalo Mungu alikuleta nalo duniani. Na yani Mungu alivyotufanya, sura yangu, rangi yangu, nywele zangu, umbile langu, Mungu amevitengeneza au ameviumba tangu asili kulingana na kusudi alilokusudia nije nalo hapa duniani. Kwa hivyo kukataa ile asili aliyokupa Mungu ni kulikataa kusudi la Mungu. Tayari utapishana alivyokufananishia na lile alilokutuma, utapishana tayari, utaenda tofauti. Kwa hiyo hutafaa kwa matumizi ya Mungu aliyokusudia kwa hali aliyokupa iendane na kile alichokutuma duniani. Kwa hiyo Mungu ametuumba tumekamilika. Hebu tuangalie baadhi ya mistari ya Biblia, Mungu anasemaje? Nimeweka baadhi ya vifungu hapa tuvione. Kwenye Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31 imeandikwa hivi: Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama ni chema sana. Ikawa asubuhi, ikawa jioni, siku ya sita. Yaani alikukamilisha. Lakini hebu tusome mstari mwingine. Katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5. Kitabu cha nabii Yeremia sura ya kwanza mstari wa 5 imeandikwa hivi: kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Unaona, nimekwambia Mungu amekutengeneza kulingana. Yeremia alimuumba toka tumboni, akamtakasa toka tumboni kulingana na huduma ya kinabii anayoiendea mbele. Nimefafanua hapo nyuma, utakuwa umenielewa. Mstari unathibitisha zaidi. Lakini kwenye Mhubiri sura ya 7 mstari wa 29, Mhubiri 7:29 tunasoma hivi: tazama hili tu nimeliona, Mungu amemfanya mwanadamu mnyofu, lakini wamebuni mavumbuzi mengi. Kwa hiyo alituumba tumekamilika, ila tunaanza kubuni. Unabuni niwe hivi, niwe hivi, unakataa kile alichokupa Mungu na kupenda cha wengine. Lakini Warumi sura ya 9 mstari wa 19 mpaka wa 21 pale kwenye Warumi, Agano Jipya hili. Hili ni Agano Jipya, sio la Kale. Warumi sura ya 9 mstari wa 19 mpaka wa 21 tunasoma hivi: basi utaniambia, mbona angali akilaumu? Kwa maana ni nani ashindanaye na kusudi lake? La sivyo, e binadamu, wewe u nani umjibuye Mungu? Je, kitu kilichoumbwa kimwambie yeye aliyekiumba, kwani kuniumba hivi? Mstari wa 21 nasema, au mfinyanzi je, hana amri juu ya udongo, kwa fungu moja la udongo kuumba chombo kimoja kiwe cha heshima na kimoja kiwe hakina heshima? Naona navyouliza. Yaani ni kumkosoa Mungu, kumrekebisha Mungu, kumsahihisha Mungu. Unakataa nywele, unakataa rangi, unakataa. Lakini Ezekieli sura ya 16, kitabu cha nabii Ezekieli sura ya 16 mstari ule wa 3 imeandikwa hivi: Useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhivi. Mungu anatambulisha kwamba asili yako ujue, ukumbuke asili yako, wewe ulikuwa Mkanaani, unatoka kwenye nchi ya Kanaani. Kwa hiyo Mwafrika anataka awe Mwafrika, mzungu awe mzungu. Lakini watu wanabadili, anataka yeye abadili ile rangi ambayo Mungu hakumpa, abadili nywele ambazo Mungu hakumpa. Niliwahi kubahatika kufika nchi moja ya wazungu. Nikaona kule tulipoenda baharini, Nikaona kule wazungu akioga baadhi yao, na kule kuna mchanganyiko kama huku huku kwetu. Wengine wanakataa asili yao, wengine wanaikubali, lakini kule labda wako wachache kuliko sisi, sijui, sina uhakika. Lakini nilipofika pale nikakuta wazungu baadhi anaoga, akishaoga anaenda anatoka hapo nje kwenye mchanga anatandika nguo, halafu analala chali hivi. Analala muda wote, hajigeuzi. Yaani atalala kimya kwenye jua kali. Sasa nikauliza, kwani huyu mtu mbona toka muda mrefu tumefika amelala hivyo? Ni kwa sababu gani? Wale rafiki zangu wakaniambia kwamba hivi hapo anajibadilisha, anataka awe mweusi mweusi kama Waafrika. Tu nilishangaa. Yaani anakubali mateso ya kupigwa na jua mpaka rangi yake ibadilike iwe nyeusi. Wanadamu wote jamani, Mungu ametutofautisha tu rangi, lakini mioyo kumbe inafanana. Kwa hiyo mzungu naye anapenda awe mweusi, Mwafrika anapenda awe mweupe, na nywele hivyo hivyo. Kila mtu anatamani cha mwenzake. Mungu ametuumba tumekamilika. Kwa hiyo nikashangaa nikasema, kumbe hata wenzetu wazungu wana matatizo pia. Kwa macho yangu nikaona mtu anastahimili mateso na yenye kwenye jua ili abadilike rangi awe mweusi mweusi. Haya ni mambo ya ajabu sana. Lakini mistari hii nadhani itoshe kwenye sehemu hii jamani, sehemu hii ya jambo hili la kuweka bandia, bandia ya ngozi, bandia ya nywele, hizo. Weke bandia. Unapoweka bandia Mungu anachukia, Mungu hataki. Mungu anataka mpaka tutakapofika mbele zake tufike kama alivyotuumba. Kinachotakiwa, Mungu ametukamilisha kila kitu. Kinachotakiwa, oga vizuri hako kamwili kako, jipake tu mafuta vizuri upendeze. Kwani mimi mwenzako hapa si unaona nimependeza tu, original kabisa yani. Jipake tu mafuta twako, pendeza, uwe mzuri, unapendeza kabisa. Halafu tunza mwili wako vizuri na tunguo twako safi. Mungu anataka tupokee kwa shukrani miili aliyotupatia, halafu tuilishe vizuri, tuivalishe vizuri, tuiogeshe, tuipake mafuta, upendeze ulivyo. Hahitaji ubadili kingine, kwa sababu tunakaa tu kidogo, tutarudi tena kwake. Unajua kuna watu atakapofika mbele za Mungu, Mungu atakukataa. Hata umeokoka, unasema nimeokoka, Mungu anajali tu roho, hajali mwili. We, kuna vifungu vya Biblia vimeandikwa. Kwa mfano, angalia kwamba kwenye Wakorinto wa kwanza, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorinto, waraka wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 imeandikwa hivi: au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe. Lakini tuna kifungu kinasema mtu akiliharibu hilo hekalu, Mungu atamharibu huyo. Mungu anathamini sana miili yetu. Anataka tukifika tukafike kama tumetunza mwili kama alivyotupatia. Tusifike tumebadilishwa. Ni sawa hata mzazi tu duniani. Sasa kama wanakuta mtoto ameenda kazini sijui wapi huko kwenye miji, anakuja anarudi nywele kama mzungu. Alizaliwa maji ya kunde au mweusi, anaona anatokea mzungu. Ndo mwanangu huyu, ndo mwanangu huyu kweli niliyemzaa. Anasema, mwanangu ni wewe. Hata mzazi wa kidunia wao wanashangaa. Kuna watu wengi unakuta ulikutana naye zamani alikuwa hivi, unakutana naye yuko tofauti tofauti. Kama vile ambavyo wanadamu wanaweza kutushangaa kwamba hivi ni wewe, na Mungu kuna watu watakataa kwamba mimi sijawahi kumuumba Upendo yuko kama hivi. Mimi jina langu naitwa Mchungaji Upendo, naitwa Upendo. Sasa nikafika pale niko tofauti na hii rangi yangu ya maji ya kunde. Unajua na nywele zangu hizi nikuonyeshe kidogo za kipilipili hizi, tunaona nzuri zinapendeza kabisa. Kwa hiyo nikifika niko tofauti, Mungu pale atasema Upendo niliyemuumba mimi, sasa hivi nywele zake zimeanza kuwa zingine nyeupe nyeupe. Zimeanza kuwa nyeupe nyeupe. Sasa wewe mbona nyeusi zote? Nikapaka piko hapa. Kwa mfano nikiweka piko, nafika sasa siku yangu imefika, nafika mbinguni. Mungu anasema Upendo ninayemjua mimi, sasa hivi nywele zake zimeanza kuwa nyeupe nyeupe. Sasa hizi mbona nyeusi zote? Upendo ninayemjua mimi sio nywele zake sio nyeusi zote.
Kumbe nimepaka piko. Na mwenzako nilipokuwa natafuta kwenye Biblia nilikuwa nimeshawahi kupaka piko mara mbili tatu hivi. Sasa nikaona zile shuhuda za watu nikasema hebu nijiridhishe mwenyewe. Kutoka hapo nikaacha. Kwa sababu nikaona kumbe kweli ninaweka bandia. Mungu anataka nitunze mwili. Mungu amenipa mwili, wajibu wa kutunza amenikabidhi mimi mwenyewe. Nina kazi kubwa ya kuhakikisha ninatunza. Lakini kwenye Wakorintho, kwenye waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Timotheo imeandikwa hivi, sura ya 4 mstari wa 16. Imeandikwa, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na ya wale wakusikiao pia. Usifikiri tu wale wanaofundisha au wachungaji kama mimi, kila mtu kwa nafasi yako wanajifunza watu vitu kwako. Ukiwa ni mzazi, watu wanajifunza vitu kwako. Ukiwa mtumishi wa kanisa, watu wanajifunza vitu kutoka kwako. Vingine tunafundisha kwa maneno, lakini vingine tunafundisha kwa matendo yetu. Kwa hiyo hapa anasema ujitunze nafsi yako na mafundisho yako. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Kwa kufanya hivyo utajiokoa wewe nafsi yako na wale wanaokusikia. Unajua saa zingine sisi kama watumishi unafanya kitu, wengine waumini hao wanajua kwamba mbona hata mchungaji wangu anafanya hili, sio dhambi. Kuna wengine kusoma Biblia hawajui, wanaiga kwetu. Anasema mbona hata mchungaji amefanya, mbona hata mama mchungaji anajipodoa, mbona hata mama mchungaji ana mawigi, anavaa wigi, mbona hata mchungaji mwenyewe ana wigi, mbona hata mchungaji amemeza kidonge amekuwa mweupe, mbona naye amejichubua. Hili litakuwa si dhambi. Ndio maana nasema kwa kufanya hivyo, kutunza mafundisho yako, kujitunza nafsi yako, kujitunza wewe, kutakuokoa wewe, si wewe tu, na wale wakusikia unaowafundisha. Tunafundisha kwa maneno yetu na kwa maisha yetu, kwa matendo yetu. Lakini kwenye Ufunuo wa Yohana sura ya 16 mstari wa 15 tunasoma hivi: tazama naja kama mwizi. Tazama naja kama mwivi. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu waione aibu yake. Heri akeshaye na kuyatunza mavazi yake, asiende uchi hata watu waione aibu yake. Kwa hiyo Mungu anataka tukeshe, tujitunze. Anakuja. Maana yake anakuja. Atataka kute kila kitu kipo kama alivyo kitengeneza, kama alivyo tuumba, kwa sababu ni kwa ajili ya nafsi zetu tujitunze sisi, lakini na wale tulio pamoja nao. Nani wakatae tu wao. Hata hivi mimi mwenzako hapa nanawa mikono. Nanawa mikono isije ikawa kile alichoniweka kinanikereketa moyoni, Mungu amekuweka hapa sijakifikisha kwako, kwa sababu mimi kilinigusa na mimi nikaamua pale Mungu anaponijalia nifanye marekebisho. Sasa nikinyamaza mimi tu, basi nitakuwa sijatenda haki. Nikwambie alafu wewe ukatae. Lakini una uwezo pia wa kuthibitisha nawe mwenzangu kwenye Biblia, kwa sababu unasoma neno la Mungu. Basi kwenye hapo kwenye bandia, mawigi, kuvaa mawigi na hizo nywele za bandia, kujipaka piko, nimesha niishie hapo. Lakini nikupeleke kwenye kipengele cha tatu. Kipengele cha tatu ni mapambo ya uzuri, mwenzangu. Mapambo ya uzuri. Kwa habari ya mapambo ya uzuri, Biblia inatuthibitishia kwamba mapambo ya uzuri yanahusu wanawake makahaba. Uniwie radhi kwamba niseme tu hivyo moja kwa moja. Mwenzio nilivyotafuta, nilivyosoma hapa kwenye Biblia, sijui na mwenzangu kasome. Nimeona kwamba Biblia inaeleza mapambo ya uzuri yanahusu wanawake makahaba, na kiongozi aliyejipamba vizuri, mwanamke aliyeshughulika sana na mapambo anaitwa Yezebeli. Anaitwa Yezebeli. Ukisoma kwenye kitabu cha Wafalme, kitabu cha pili, sura ya 9 kwenye mstari wa 30 imeandikwa hivi. Inaonyesha Yezebeli alijipamba mpaka siku ya kufa kwake. Na habari za Yezebeli, mtumishi mwenzangu kasome. Na wewe ambaye hujawahi kusoma habari za Yezebeli, ukatafute kwenye Biblia mwenyewe. Mimi sina muda unaotosha hapo. Lakini anasema hivi, Hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akajipamba, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Hebu nirudie kusomea mstari. Unasema hivi: hata Yehu alipofika Yezreeli, Yezebeli akapata habari, akatia uwanja machoni mwake, akapamba kichwa chake, akachungulia dirishani. Najua Yezebeli ni mtu aliyefanya vituko vingi katika wanawake waliofanya mambo makubwa. Huyu mke wa mfalme Ahabu alimbadilisha hata Ahabu mtumishi wa Bwana kwa ajili ya mambo yake, na alikuwa ni mwabudu miungu mingine huyu, tena wa kabila jingine, sio Mwisraeli. Kwa hiyo alibadilisha hata Ahabu akaingia shida mpaka akafa vibaya mfalme Ahabu kwa ajili ya huyu mwanamke. Akafanya vituko vingi, aliua watu pia. Huyu mwanamke alikuwa na roho mbaya. Sasa siku ile amekufa mume wake, wameuawa na wengine wengi. Huyu Yehu aliyefanya mambo makubwa kuhakikisha mageuzi makubwa yanafanyika kwa ajili ya usalama wa taifa la Mungu, anaenda sasa ikulu kwa huyu Yezebeli. Hii Yezebeli aliposikia huko mmeo ameshauawa na wengine, akafikiri kwa mapambo yale, Yehu akifika akamtazama alivyojipamba, atachanganyikiwa, atampenda. Ndo ukahaba huo wa Yezebeli. Akafikiri, akajipaka wanja, kama wengi wanawake wanavyojipodoa, akajipaka, alafu na hizo lipstick na nini, ajitengeneza, alafu kapamba kichwa chake mapambo, kajipamba, alafu anapokuja kasimama dirishani anachungulia. Alipomuona akaanza kumsemesha, anamtania. Unajua anajipamba na kuongoza maneno ya utani. Akaanza utani. Mume wake ameshauawa siku hiyo hiyo, yeye analeta utani. Unajua Yehu alichofanya, akasema hebu nishushieni huyo mwanamke huyo haraka sana. Kama kuna mtu hapo naomba anishushie huyo mwanamke haraka sana. Wakamsukuma. Walikuwepo sijui vijana wawili wangapi. Wakamsukuma. Ndio kifo cha Yezebeli. Alijipamba mpaka siku ya mwisho anapokufa. Na alikufa kifo kibaya Yezebeli, kwa sababu unabii ilibidi utimie. Umbwa wakalamba damu yake pale, akaliwa. Anapotoka Yehu anakuta vimebaki tu vitanga vya mikono na hayo mabaki tu yake pale, na damu wamelamba umbwa tayari, kwa sababu ilitabiriwa tangu siku ile anapomuua yule Naboth kwa ajili ya shamba lake. Kwa hiyo kwa ajili ya shamba la urithi anashawishi, anamuua Naboth. Nasema tu vitu vichache, unajua mwenzangu msomaji wa Biblia, Yezebeli alikuwa mwanamke asiyefaa, ni kahaba, ni muuaji, ana kila roho mbaya. Alijipamba mpaka siku yake ya kufa. Lakini kuna mstari huu kutoka Ezekiel. Sisi tumepambwa, kumbe huwa hatutambui wapendwa watu wa Mungu. Unajua tulivyo tumepambwa. Mimi nilivyo, unavyoniona mwenzako ndivyo ulivyo hata wewe. Unajua tumekuwa wazuri sana Waafrika, na wazungu wanatamani ngozi ya kwetu ilivyo. Unajua ukiangalia kucha zako nzuri, hata za mimi mwenzako hizi hapa tuzuri tukucha twetu, yani haina haja. Sasa utaenda unakuta mtu amepamba, amechola, ametengeneza, amechola na hizo za kwenye miguu kucha, amejipamba, ameongeza. Unajua Mungu amekukamilisha. Yaani ulivyo hivyo, umezaliwa una viungo ambavyo mwingine akitazama mpaka anasema sasa anasema mbona huyu Mungu alimuumba vizuri sana. Ametutengeneza tu viungo twetu tuzuri, tunavutia. Lakini siku hizi mpaka vijana wanapotaka kuchumbia msichana hataelewa sasa original yake ni ipi. Ndio kusema vidole vyake kamili, kucha zake, rangi yake kamili zikoje. Yaani unajua hawezi hata kueleweka. Kuna wengine anaweza kuoa nafikiri yuko vile, wakikaa siku mbili tatu kamwezi anaona ha, kumbe sikujua kwamba alikuwa wa namna hii. Huwezi ukajua ni wa namna gani kwa sababu amejibadilisha. Sasa kwenye Ezekiel sura ya 23 mstari wa 40 mpaka wa 43, uangalie Mungu anavyosema alishatumaliza kutupamba. Ametupamba, ametupamba wacha kabisa yani. Anasema hivi. Ezekiel 23:40 mpaka 43 pale anasema, tena mmetuma watu mkawaita watokao mbali, ambao mjumbe alitumwa kwao, na tazama wakaja, nawe Sikiliza hapo, nawe ulijiosha kwa ajili yao, ulitia rangi macho yako na kujipamba vyombo vya uzuri. Mstari wa 43 anasema ndipo nikasema. Akashangaa huyu nabii Ezekieli. Mungu anashangaa kupitia nabii Ezekieli. Anasema ndipo nikasema, huyo aliye mkongwe atafanya uzinzi? Sasa hao watazini naye? Naam, na yeye. Najua huyu nabii anaandika kwa kushangaa sana. Ni Mungu anashangaa anapoona mtu amejipamba. Mwingine yeye ni umri mkubwa kama mimi na mwingine amenizidi. Anajipamba mpaka unamuonea hata huruma. Sasa angalia, nisome tena huo mstari, hujanisikia vizuri. Anasema tena, mmetuma watu mkawaita watokao mbali, ambao mjumbe alitumwa kwao, na tazama wakaja. Nawe ulijiosha kwa ajili yao. Yaani unaoga, unamuogea mtu ili akuone. Hata unapooga unajitengeneza ni kwa ajili ya mtu. Alafu ukatia rangi macho yako, maana yake ndo kope zako ukajipaka hizo wanja na kujipamba kwa vyombo vya uzuri. Hivi hapo vinakaa vyote vinavyojipambwa. Ndio anasema ndipo nikasema, huyu aliye mkongwe atafanya uzinzi? Sasa hao watazini naye? Naam, na yeye. Yaani kuna watu wasiotarajiwa. Unaweza ukasema hivi, na huyu kweli, na huyu, na huyu. Unaweza ukasema mtumishi wa Bwana mwingine kabisa, sasa na huyu mtumishi naye, na huyu. Kwa hiyo kwa mstari huu unaonyesha kwamba mapambo ni kwa ajili ya makahaba. Watu hujipamba kwa ajili ya watu fulani awaangushe, kwa ajili ya watu wamuone mzuri. Anaongeza uzuri aliyompa Mungu hariziki nao, anaongeza na mwingine kwa lengo la kuangusha watu, kwa lengo la wanione mzuri, wanione mzuri. Ndio maana Mungu anashangaa, anasema na huyu ana aliye mkongwe. Yaani kama mimi sasa nilipodoe nini umri huu? Kuna walio kama mimi, kuna walio nizidi, kuna walio chini. Hii haina maana alikataa kujipamba watu wazima tu, hata kuanzia mdogo. Mungu hebu sikiliza sasa kwamba Mungu ametupamba. Mstari huu unaofuata kwenye Ezekieli sura ya 16 mstari wa 9, mstari wa 16, samahani. Ezekieli sura ya 16 mstari wa 9 mpaka wa 13. Ezekieli sura ya 16 mstari wa 9 mpaka wa 13. Hebu nikusomee. Amekupamba toka ukiwa kadogo. Na we mama, mtoto wako usihangaike kumpamba, umsuke nywele unamuumiza, unamtesa, uweke na vipambo. Amekupatia katoto kazuri, kamependeza tu, hakuna shida, ukaumize umize, unakaharibu bure katoto. Angalia Mungu alivyopamba. Ametupamba tangu anapotutengeneza mwenyewe. Mistari hii inasomeka hivi: kisha nikakuosha. Mungu mwenyewe ndo anaeleza alivyokufanyia. Kisha nikakuosha kwa maji, naam, nalikuosha kabisa damu yako, nikakupaka mafuta, nikakuvika nguo ya taraza, nikakupa viatu vya ngozi ya pomboo, nikakufunga nguo ya kitani safi kiunoni mwako, nikakufunika kwa hariri. Mstari wa 11 anasema, nikakupamba kwa mapambo pia, nikatia vikuku mikononi mwako na mkufu shingoni mwako, nikatia hazama puani mwako na pete. Na pete masikioni mwako na taji nzuri juu ya kichwa chako. Mstari wa 13 anasema, hivyo ulipambwa kwa dhahabu na fedha, na mavazi yako yalikuwa kitani safi na hariri na kazi ya taraza. Ulikula unga mzuri na asali na mafuta, nawe ulikuwa mzuri mno, ukafanikiwa hata kufikia hali ya kifalme. Unajua tumepambwa kufikia wanavyotakiwa kupambwa wafalme. Yaani hata angepambwa kwa viwango vya juu namna gani, aliye mfalme hawezi kufikia kwa mapambo tuliyopambwa nayo tunapokuja duniani, tunapozaliwa. Mapambo aliyotupamba nayo Mungu ni ya viwango vya juu, hayawezi kulinganishwa. Pamba vyovyote vile upambavyo, Mungu alishamaliza kukupamba. Kwa hiyo mwenzako na mimi nanawa mikono leo niseme mapambo ya uzuri Mungu amekataa, na anatushangaa, anasema na huyu mlokole, na huyu anayeingia kanisani kabisa, na huyu Na huyu anajipamba sasa ili iwe nini? Ili uwe mzuri kwa nani? Kwa hiyo Mungu amekupendezesha yale mapambo ambayo yeye ndo anayataka, wewe ni wake. Anataka mapambo anayoyataka uwe nayo hayo. Lakini kwenye Yeremia sura ya 4 mstari wa 30, ukisoma kifungu cha Yeremia nimalize nacho hiki, sura ya 4 mstari wa 30, anasema hivi: na wewe utakapotekwa utafanyeje? Na wewe utakapotekwa utafanyeje? Anasema ujapojivika mavazi mekundu, manake ni hayo mavazi ya kianasa, Anasema ujapojivika mavazi mekundu, ujapojipamba mapambo ya dhahabu, ujapojitia wanja machoni, huyu unajifanya kuwa mzuri bure tu, unajifanya kuwa mzuri bure tu. Wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Hao unaofikiri wanakuona mzuri wanakudharau kwamba huyu ni malaya. Hata ukijifanya mwaminifu umeokoka namna gani, wasema lakini viashiria mbona vya makahaba hivi, huyu wanakudharau. Lakini unajua ukahaba, anayeanza kukudharau ni yule unayezini naye, yule yule kwamba alionekana kama mtu wa maana sana, kumbe hivi. Lakini hata usipofikia kuzini, vile mapambo yetu, uniform yetu inatutambulisha kwamba sisi ni akina nani. Unaweza ukasema umeokoka, unaomba, unabubujika kweli, unajisikia kama una upako, lakini kuna vitu vinakuonyesha tofauti na ile unavyokuwa. Na Mungu amekataa mapambo. Kwa mistari hii naamini kwamba pengine Mungu anaweza kusema nawe mwenzako. Nimesema sikuoteshwa, sikuona katika ndoto, sikuwa na uzoefu labda wa kutengeneza hivi vipodozi na nini, lakini nimetafuta katika Biblia tu hapa hapa kwenye Biblia, kwa sababu ni hapa, na we mwenzangu una uwezo wa kwenda ukafungue Biblia usome, unaweza ukapata ya zaidi kuliko haya niliyoyaona mwenzako. Basi mwisho hapa nikuambie kidogo athari za kusuka nywele na kujipamba mapambo ya uzuri. Nimeweka athari zake hapa kama athari 4 hivi ambazo ni kushirikishe. Madhara ya kwanza ya kusuka nywele na kujipamba na kuvaa mawigi na hivyo vingine, nywele za bandia hivi kama hivi hapa. Mtume Paulo ameliandikia kanisa la Rumi, hapo ni Agano Jipya kabisa. Ameandika kwenye Warumi sura ya 6 mstari wa 21, imeandikwa hivi: ni faida gani basi mliopata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatahayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Sikiliza tena, ni faida gani basi mlioipata siku zile kwa mambo hayo mnayoyatahayarikia sasa? Kwa maana mwisho wa mambo hayo ni mauti. Piga hesabu tangu ulipoanza kujipamba, kujisuka hizo nywele, kuvaa mawigi hayo, umepata faida gani? Lakini Paulo analiambia kanisa la Rumi kwamba mwisho wake ni mauti. Mwisho wake ni mauti. Na neno huwa halikosei, lazima iwe mauti. Lakini madhara ya kwanza, la kwanza ni hivi, ni matumizi mabaya ya bajeti. Mwanamke anajikuta kutumia fedha kwa matumizi yasiyo ya lazima. Unaweza kuona familia saa zingine inakosa mahitaji fulani ya msingi, wakati ambapo mwanamke analazimika kutumia fedha kwa kusuka nywele au kununua nywele za bandia au kujipamba. Yaani kanunua hivyo vipodozi, hayo marashi kama ni perfume na nini za kawaida zina bei nzuri tu, lakini zingine unakuta hizo zenyewe hizo zinazotakiwa ndo za magharama makubwa. Anaacha hiyo ya kawaida ambayo ingemfaa tu yeye, ya bei ndogo tu. Mapambo anayotupa Mungu hayana gharama. Kwa hiyo anafanya hivyo, anatumia gharama kubwa kusuka nywele za bei kubwa. Kwa hiyo saa zingine maisha yao nyumbani hayaendani kabisa. Yani hata tunapoangalia kwamba hivi huyu anayegharimia 30,000 kusuka, anunue hayo mawigi, nywele hizo za bandia, rasta azinunue, anunue wigi, anunue nini, bei gani? Linganisha na maisha anayoishi.
Anatenda dhambi nyingine ya kuikosea familia. Bajeti Mungu hela anayotupa anafuatilia na matumizi yetu, kwamba tutumie matumizi sahihi. Tunapata kwa neema jamani. Mungu anatubariki baraka zake kwa neema na anataka tuzitumie vizuri, ndio maana anaagiza uwakili, tuwe mawakili. Lakini madhara ya pili ni matumizi mabaya ya muda. Matumizi mabaya ya muda. Hebu fikiria hizo nywele kwa mfano za gharama, unatumia muda gani kusuka? Unakuta mtu masaa mawili matatu toka alivyokaa anasukwa tu. Anasukwa tu. Amekaa anasukwa. Na huko mara nyingi wanawake tunatumia huo muda kwa kuongea na umbea. Ni mambo ya umbea tu yanaongewa pale. Shetani anakupeleka usukwage pale, alafu anakuongezea na cha pili mwanze kuteta. Kama msuko aliyesuka fulani, fulani naye anapenda kujipamba. Sijui anapamba na nini. Hivyo hivyo vitu mnavyovipenda hivyo, sasa mnaanza kuonekana wivu na kusemana huko huko. Lakini hivi mtumishi wa Bwana, una muda gani? Siku hizi mambo yanaenda faster. Tuna mambo mengi, tuna majukumu mengi na siku zinaenda mbio na Yesu karibu anarudi. Una muda gani wa kukaa upoteze hapo? Unakaa. Na kwa ajili ya kujipamba saa zingine unaweza ukaona umechelewa hata kwenye ibada. Mara uchukue hii lipstick mpake hapa, uone tena nimesahau na hii, na hiki kipodozi na hii. Wiki sijaliseti vizuri, useti huku, ufanye nini? Ufanye hadi na ibada utachelewa. Utachelewa. Unatoka cha kujipaka kingine nimesahau. Umejaza meza na vipodozi. Umeharibu bajeti, unanunulia hivi. Hii familia ina hali gani hivyo? Ndio wengine mna hali kama hiyo, lakini kama una hali kama hiyo, wewe ni tajiri, una uwezo. Na jirani yako na huyo yatima anayekaa karibu na wewe anakosa hata mlo wa ugali ananunua, saa zingine wanakosa, wanalala njaa. Umeshindwa hata kusaidia yatima. Umeshindwa kuwasaidia hata wahitaji hiyo hela. Si ungeenda ukafanyie kitu kingine basi. Unapoteza muda, unatumia vibaya pesa. Kwa hiyo muda unaotumia huo si uhudumie familia. Kwa hiyo gharama hizo, kuna wengine hata wanandoa anagombana na mume wake hela ya kusukia. Kwa hiyo kwenye bajeti ya matumizi kwa mwaka, kwa mwezi au kwa mshahara wakati ule wanaingiza na bajeti ya kusuka. Mwingine anasema ndiyo mume wangu anapenda, lakini na wewe unaonaje? Mungu hajasema hicho kitu tufanye hivyo. Unaingizaje jambo ambalo sio la lazima? Kama nyinyi nyumbani hapo ni matajiri na watosha, basi tazama na wahitaji wasaidie. Mungu atakubariki sana kuliko ukiweka hapo kichwani kwa ajili ya nywele, manywele ya bandia na hayo mawigi. Lakini jambo la tatu, madhara ya tatu ni mateso na maumivu yasiyo ya lazima. Nimesoma huo mstari, anasema ni faida gani basi mlioipata? Huyo Paulo alivyoandikia kanisa la Rumi. Mlipostahimili mateso na adhabu, mlipata faida gani hayo mnayoyatahayarikia sasa? Anasema mwisho wake ni mauti. Sasa ni mateso kwa sababu mwingine niliwahi kusuka, nilionja ninapokuambia mwenzako, yani unasuka nywele zingine ukilala hivi kichwa hakikubali ukilaze hapo chini, ni wamenyuta. Lakini nimewahi kuona hata sasa mwingine ukimwangalia nywele alizosuka, yani hata mishipa humu imegangamaa, uso umegangamaa walivyomnyuta. Umegangamaa kabisa. Kwa hiyo anajipa maumivu ambayo hayana lazima. Analala kwa tabu. Analala kwa tabu, kichwa kukiweka urelax, ulale usingizi vizuri, kesho uamke na afya yako uende kazini, unaanza kuumia. Wengine huwa wanameza hata dawa za kutuliza maumivu. Yaani unameza Panadol kabisa. Ili kwa ajili ya nini sasa? Kwa faida ipi? Mpaka umeze na Panadol. Unameza na madawa itulize maumivu kabisa. Alafu ndo unalala kwa kuhangaika. Misuko mingine ni imeweka mlima hapa. Ukitaka kulale chale inakugomea, haitaki. Kama ndo umeweka kwa huku sasa hata kulaza ni tabu. Unasuka msuko ambao unalala unalia, hauna amani. Sasa kinachokutesa ni nini? Ni kwa ajili ya nini? Na waraka kwa wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari ule wa 20 imeandikwa hivi. Petro naye aliandika jambo hili. Anasema, kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi?
Yaani ni sifa gani kustahimili maumivu? Unapotenda dhambi, unasuka nywele, unavaa hiyo nani, unajitengeneza hivi, unajifunga, unajitesa, unagharimia, unajiingiza kwenye shida kwa vitu hivyo. Kupigwa makofi ni badala ya kuumia. Sasa ubebe hata mzigo huwezi. Kama wanawake wenzangu wa kule vijijini, na mimi nimeishi sana kijijini. Umeusuka msuko sasa uko hapa. Hizo kuni utatua mzigo hapa, ukitua nywele ndio utafikiri zinataka zinyonyoke kwenye kichwa. Zinauma. Siku moja mwenzio nilisuka nywele, anapomaliza kusuka, huu ni ushuhuda wa halisi kabisa. Nilipokuwa sijaangalia kwenye maandiko kwamba hiki kitu cha maana. Yaani alivyomaliza kusuka, kwanza kichwa ni kinauma. Umu utafikiri zinavutika. Hata anaposuka unafikiri sijui atamaliza saa ngapi. Sasa wanawake wanastahili maumivu, wanastahimili maumivu unajua. Afu wanatesa na vitoto vya kike. Kwa hiyo nilipomaliza pale nikaenda kuchukua maji. Ninawe maji ya baridi afu nilegeze legeze hivi na maji. Lakini hata hivyo yani ilichukua muda, baadaye kesho yake niliamua kuzifumua. Kwa sababu usiku hulali, zinauma hizo nywele. Lakini pana wanawake wanastahimili hayo maumivu. Analala nayo, anaamka nao. Jamani anafunga. Anaumwa na kuumwa, unaona na macho yamechoka kabisa. Anahangaika. Anahangaika na tunza nini ili waseme mzuri. Lakini nimekusomea hapa mstari anasema kwamba unajipamba bure, wapenzi wako unajifanya kuwa mzuri bure, wapenzi wako wanakudharau, wanakutafuta roho yako. Ni jambo ambalo Mungu hapendi. Jihurumie hata we mwenyewe. Mwili aliyokupa Mungu unautesa, unaunyuta, unateseka. Sasa huyu anasema kwamba lakini anasemaje? Kwa maana ni sifa gani kustahimili mtendapo dhambi na kupigwa makofi? Lakini kustahimili mtendapo mema na kupata mateso, huu ndio wema hasa mbele za Mungu. Kwa nini tusiwe majasiri kwenye mambo ya baraka? Tafuta sana, kama wewe zimekutosha, jitese kwa ajili ya kuhudumia wahitaji, jitese kwa ajili ya kusaidia familia yako isome, ihudumiwe. Lakini mnaweza hata kulala njaa, umebania hela ukasukie nywele, ukanunulia vipodozi. Unasema hata yani ikifika muda una ibada kesho, nijipambe, nivae kwa ajili ya pane. Jamani, wapendwa watumishi wa Bwana, wapendwa wa Kristo wenzangu, mpendwa wewe unayemjua Yesu Kristo, unayosoma neno haya, mwenzako nimeyaona tu nilipotafuta kwenye Biblia, baada ya kuona shuhuda za wale wenzetu wengine walinaosema walitokewa na Yesu, wengine walionyeshwa kwa njia ya ndoto, wengine walitumika, waliookoka, waliokuwa wakitumikia nguvu za giza, waliohusika hata kutengeneza hayo mawigi na marasta na hiyo mikorogo inayobadilisha rangi za watu. Waliohusika wengi waliookoka, sasa wengine ni wachungaji wanatoa shuhuda, na wewe zingine utakuwa umewahi kuziona huko kwenye mitandao. Sipendi niwataje hapa, lakini nilipowaona wale na mimi nikasema basi mimi naenda kutafuta kwenye maandiko, kwa sababu Biblia hajiwahi kujipinga. Nilitafuta hayo. Sasa na wewe kama mwenzangu ulipata mistari mingine inaturuhusu, una ruhusa ya kwenda ukatafute, lakini ukipata mwenzangu, na unaweza ukaja namna hii hapa ukatoa tena watu wengine waipate hiyo elimu uliyoipata. Ila elimu niliyoipata mwenzako ya Mungu ndiyo hiyo hapo, na madhara yake ndo haya niliyokuambia. Mpendwa unayenitazama na kunisikiliza, yani mpaka hapo mzigo uliokuwa unanilemea ndani nakuta unapungua kidogo. Ninachokuomba tu mwenzangu ni kwamba Mungu amemaliza mapambo, ametutengeneza vizuri kabisa. Ukisoma mwishoni hapa kwenye kitabu cha Kutoka ile sura ya 28 mstari wa 39, ametueleza alivyotupamba akatutengeneza zaidi na mavazi yetu pia. Hata mavazi tunayotakiwa tuyavae ameeleza pale. Na hiki nitakieleza vizuri kwenye somo litakalofuata nitakapozungumzia juu ya mavazi ya mwanamke. Mungu wa mbinguni akubariki. Akubariki. Sasa kipengele hiki nikimaliza hivi, natumaini unakuwa umenielewa. Kama unaona umenielewa kama nilivyoelewa mimi mwenzako kwenye Biblia, ninakuomba basi Mungu akujalie Roho wake Mtakatifu akupe kutafakari kwema, kuelewa vema Na uchukue hatua. Ukisha kuchukua hatua kama nilivyochukua hatua mimi mwenzako, basi naomba uungane nami basi kuwapa elimu hii watu wengine ambao hawajaipata hii elimu. Ninatafuta wale ambao wataelewa. Mungu atutumie, kwa sababu hili limekuwa tatizo kubwa katika ulimwengu huu. Kama umenielewa, tafadhali tafadhali chukua hatua kwanza we mwenyewe, omba rehema kwa Bwana kama mwenzio niliyofanya, halafu mwambie Mungu sasa aanze nawe kwa upya. Achana na mambo hayo tena, usimpe mtu hivyo vipodozi, choma. Usimpe mtu hivyo vipodozi aendelee kutumia, vichome kabisa. Na hayo mawigi, usimgawie mtu mawigi, choma. Halafu jiunge nami tuambie watu wanateseka, wanateseka, hawalali usiku, vichwa vinauma, ni wamenyutwa hasa nywele. Na shetani hana adabu, anafanya watu wateseke. Lengo lake ni kukutesa tu. Kwa hiyo jiunge nami, hebu tuwape watu elimu hii. Nawe ambao ulishaipata, unajua mwingine unanisikiliza tayari, Mungu ameshakupa elimu hii, unaifahamu. Basi jiunge nami hapo mahali unapokaa, kwenye kijiji chako, kwenye mji wako, kwenye mtaa wako. Waonee huruma watu, usione aibu, tutadaiwa damu za watu. Usione aibu, waambie. Haijalishi ni wakubwa namna gani, waambie, waambie. Alafu wewe umenawa mikono, kwa sababu Ezekiel anasema kwamba nabii alipewa haya. Mungu anamwambia, nimwambie hapo mtu mbaya utakufa katika dhambi, wewe usimwambie, atakufa kwenye dhambi yake kweli, lakini damu yake nitaitaka mikononi mwako. Pendwa, mimi ninachofanya hapa ni kunawa na mimi mikono, damu yako nisije nikadaiwa mikononi mwako. Mungu akubariki sana. Naomba na tuombe. Baba wa mbinguni, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu, ninakushukuru kwa wema wako na uaminifu wako. Nakushukuru kwa matendo yako makuu unayotenda katika maisha yetu kila siku. Hapa tumepata nafasi ya kutafakari juu ya kusuka nywele na mapambo kwetu wanawake. Asante kwa haya ulionijalia kunena. Naamini umenitumia tu kama chombo. Naomba Roho wako Mtakatifu aliyekuwa pamoja nami, akafikishe ujumbe huu kwa watu wako katika utawanyiko wao popote walipo katika nchi yetu ya Tanzania na mahali pengine pote duniani, kufuata umbali ambao Mungu unakusudia lifike jambo hili. Kama ulivyowatumia wengi, nami najiungamanisha nao. Umetutuma kwa jambo hili, nami nimemaliza, nimenawa mikono kwa ajili ya hili kama wengine nao walivyofanya. Naomba Mungu, neno hili linapowafikia watu wako likatende kazi sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hivi, amen.